Type of music yako ina conflict na personality yako.
Hi.
Hi listeners.
Sasa mkiongea mna
Unaweza ongea, si lazima whisper.
Tuko na mgeni hapa ana whisper, guys.
Hata ukiwhisper inakusikia bado.
Karibu. Actually, oh, na niko like niko kusema Kenya nataka kusema, niko like ina conflict aje, kwani siwezi sikiza tu ngoma na
As in you don't like, ukai mtu wa kupenda soft soft music.
Kuna ngoma za Kenya bana.
Oh, Kenyan, yeah.
Okay, si zote, like but zote.
Na hiyo unapenda Kenyan music.
Charlene, you know where I lie. Do we need to have this conversation?
Hata sijui mbona nimekuuliza. Oh my God. Upendi but
Mi watu wanasikiza hii podcast wanajua tu Kenyans are yet to get to my level of understanding. Siwaelewi bado. But imagine today in the morning nilisikia ile ngoma ya Sanaipei Tande and Otile Brown.
Nviiri. Oh.
Chaguo la Moyo, that song. It's not bad.
Kai, najua hiyo ngoma.
It's like it's actually really romantic.
It is not bad, it's beautiful.
Acha nikwambie Kuki, me Kenyans kuna tu venye I don't give them the time of day. Aki, I'm sorry guys. I'm getting there.
Ni gengeton ilikusika.
Aki usiseme hivyo tena.
Ulikuwa unapenda gengeton?
Yeah, Charlene knows my war with Gengeton.
Aki mimi, I know.
I was so indifferent about it.
Shalini ulikuwa unapenda?
But acha mimi nilikuwa napenda.
Ile time ya Doni fulani ulikuwa unapenda?
Charlene alikuwa anapenda.
Acha nikwambie context. Na ya kwenda high school ya Kenya. She studied in UG. Ndio maana ninamwambia most part of her social life haiko wired kama yetu.
Nini, wait, nyinyi high school and time mlikuwa mnasikiza ngoma gani?
Dance hall.
Si ndio na Jamaica Jamaica?
Yeah, but so you see for her hakuwa anasikiza dance hall.
We used to listen to so many things.
Mlikuwa mnasikiza nini?
We listen to white people music, Ugandan music, any kind of everything.
Wa Uganda wimba.
A dance hall actually. Kina Chameleone.
Let me tell you, those people don't even listen to other people as much as they listen to themselves. Ni kama watu wa TZ.
Hawasikizi wa Kenya.
Wanaosikiza, but like kama kuna artist wa UG anaenda kuperform mahali, sold out. Like they love their own artists. Si kama huko.
Mimi ninapenda wa Kenya.
Yeah,
Mbona unapenda Kenyan
Wewe
wewe unapenda
music?
ni one of the problems, Snyder.
Wakenya.
Unaona vile unasema they listen to the people and like akisema ati UG people listen to their people.
Jua support.
Alafu mimi nitakuuliza mbona you listen to your people?
But you see, it's also vile amesema, it's how I'm wired, imagine. I enjoy Ugandan music sana, sikudanganyi.
Okay, like una wase hiyo kusema ati una like umse ngoma unasikiza high school ndio utasikiza, like unasikiza for a better part of your life, ni ukweli.
Yeah.
Si ndio ina shape like hata kama
Juu kama sasa napenda. Wewe unapenda dance sasa?
yeah, like ni innate. Huwezi escape. Hata kama iko ati kwa simu yangu as one of my playlists.
Mi simu niko na playlist ya nini, niko na playlist ya dancehall. Niko na playlist ya Kenya.
Mi sina. But mainly juu natumianga YouTube kusikiza ngoma, so I can search for any music I want.
You're Kenyan, Kenyan, I love that.
Yeah. But welcome to the podcast.
Hata hatuja kuintroduce. Hebu introduce yourself.
Yeah, hebu jiintroduce by the tusichome.
Hi. Sasa.
Akimimi kama amesema ati si masusi aseme nani.
Si lazima useme nani, unaweza tu sema unafanyanga nini. Unaweza jirefer by any other name yenye watu hawakujui nayo
You can plug yourself. You can plug
Hapana,
sana.
yourself according to what you do.
but mimi napenda kujuana na watu.
Mbona hutaki tusikujue?
Lakini utakiwa kujue.
Je, opinions zako zenye utashare kwa show.
Hapana. Opinions ni opinions. Like hizo ni mimi.
Plus I doubt kama kuna mtu ananijua na anakujua na anasikiza hii pod other than you.
Who cares? Who cares? Who cares?
Sasa Franco na Snice wao wako kwa hii pod.
Who cares?
But okay, who cares hata.
I'm still asking who cares.
Anaitwa Koki.
Yeah.
Hi, Koki.
Nice, nice.
Welcome.
Guys, I've met Koki today for the very first time.
Mbona unakuanga na mauongo?
Acheni niwaambie, I don't remember any instance of actually meeting her.
Sina kukumbuke. Yeah, akikwambia actually amekumeet for the first time ni juu kukumbuke.
Mimi naomba acheni tu niwaambie story ya Karen. Mimi nakwambia nilipanda hiyo Uber. The next thing nilikuwa naona ilikuwa tu Lunga Lunga Square.
Oh, ukitoka hiyo guys, hebu acha tupatie wa listeners context.
Hata sikuwa naona Uber.
We actually held an event in 2019.
Yeah, guys, we've held an event before. Before Corona, like a month.
Si, haiko inaitwa Misitu Raha.
Ilikuwa mid corona.
It was before.
No, it was right before, like ilikuwa Feb, alafu March
Like right
Acha nikwambie,
tukalokiwa.
before.
mimi na love of my life tukaenda kwa ama nisiseme kwa podcast.
Ni sawa.
Usimseme, usimseme kama hutaki kumsema.
Usiki kumsema.
Hapana, tulienda hiyo concert. Nakwambia by the time tunatoka, mishi nilikula biscuit. Nika like niko like biscuit moja, give me 3. Nakwambia Uber iko straight ahead of me, shindo ananipeleka kwa Uber, ananiambia ndo hii, nikwambia ndo ile.
Of course.
Kweli ilikuwa Misitu Raha.
So that was that. Tuli hold event ilikuwa inaitwa Rock It With You.
Ilikuwa haikuwa remake.
Tumedo a lot. No, Remake was one of the people we are partnering with.
Remake was one of the bands performing. Yeah.
Oh, but the event ilikuwa inaitwa
Rock It With You.
Rock It With You.
I am telling you, I had fun. Like, uko nilijidiscover in a way.
You rocked it. Oh, you're welcome.
Like in your entertainment sense or in which way?
Guys, unaona vitu tunafanya huku nje.
Tu nini ingine, to make ingine, to plan ingine. Like, sasa nitakuwa
For real. Unaweza kuwa part of the planning. We'll talk to you soon.
I love that.
We'll talk to you soon. We have so many associations, unemployed youth. You know about unemployed youth?
mi wa nini IG.
Unatufollow. Hey, you should be a member. Yo tutaongea kando kando. Anything else you want to tell us?
Anyways, yes.
What do you do?
What do you do?
So guys, mi ni msee wa deco.
Ati umekuwa humble, so guys, I know.
I know. The voice has been toned down.
Hadi unajicheka. Ehe.
Niendete besai. Deco na events. Na sell, na plan, na organize, na think, na visualize, na create hizo vitu zote. Na style parts of it.
Nice.
Ni ingine nafaa kusema. Hiyo ndo like job part yangu, na mi na feel like job ni like 90% of my personality.
Walai.
Ina blend tu na mimi, hizo ndo vitu napenda, hizo ndo vitu na like.
Guys, she looks like a real sunflower in real life.
Napenda
Man.
Akona bad flowers, akona nini butterflies.
sunflowers in yellow. But then tatatu sunflowers, ndio?
Yeah, looks so pretty.
Actually, you have genuine interest in flowers.
Yeah.
Napenda maua.
That's, yeah. Other than just doing it for business, work on a genuine interest. Like, you know about flowers, different types of flowers. You're busy kwaje?
Si mbaya. Unajua nikisema si mbaya, like watu assume like niko na mado. Like na aspire kuwa na mado, but like the business si mbaya. Like mi nakuanga generally happy nikienda job.
Like, you're busy na wakaje. Ebu tupatie. Okay, you don't have to give us details. Just like the basic model from getting the flowers. Flowers toka wapi?
So like okay, like
Ya kwa
Kushamba.
artificial.
shamba ba akikoki mini.
I know.
Kuna shamba mob, kuna shamba za Naivasha, kuna wasa. Ama hiyo imeenda.
It's cool.
Kuna shamba za Kajiado, kuna shamba za Naivasha. But then pia kuna wholesalers we buy from. Hizo sasa ni the kind of, hizo sasa ni like the fresh flowers. And then the artificial flowers, sometimes unajimekia na papers.
Oh my God, hizi fulani za nyumba.
Sometimes.
So let me ask you.
They are the worst.
At first you were doing real flowers.
Yeah.
They still do real flowers.
You see, artificial.
And then now when artificial flowers came, how is...
No, like
Yeah, what's happening there? Able to patia context.
Yeah.
How are you selling?
akina feel kama ni bully.
No, we are not. Aki, I'm sorry.
We're just asking.
Una feel interviewed. Ebu tume back off.
Sorry.
Tuambie mambo ya maua. We are here. Tuambie zote natural and natural.
And then okay, sasa kuna artificial. Oh, nini uzuri wa artificial ni uzuri wa artificial ina allow creativity because any flower you want you can get.
Okay.
Unaweza imagine.
Yes, like if you want a black rose, you can get a black rose. But hakuna black rose inamea Kenya. So mimi nina like
So do they grow elsewhere?
Black roses zina exist.
si tu Google tuone ama.
Oh, ujui.
You also don't know.
Okay, like naonanga zina grow, but like hakuna, mi sijaona any in market.
Okay.
So most zinakuwa sprayed, like ikikuwa sprayed haita last long, so it's easier to create an artificial version of it. Tuna get, but China ndo wanazi create mostly. Tuna buy from them, tuna sell.
So by the artificial flowers inaweza kaa poa. Unajua acha tu nikwambie mimi kitu kiniambia artificial flowers. Unacheki hizi vitu fulani wase uhang kwa wall. Ziki droop droop. Me, I hate that shit.
Yeah, I also don't like them.
Ziko sijui na ma leaves. Mi ukiniambia artificial flowers, my head goes there immediately. So kuna vitu kali kali, but ni artificial.
Sana, aki sana. Acha I'll send you a photo of something kesho. Mi sa like na feel ina integrate poa na job yangu.
Uko na page IG, unaweza jiplug.
Actually naweza jiplug, but na feel imekuwa sijakuwa
Just plug yourself.
For when hata you'll be active.
Itakupea motivation. You'll actually want to be active.
mna editing hii nini before post.
No, this is as raw as it gets. Hatufanyangi any kind of editing. One, cause hakuna haja. Two, ni a lot of work for nothing.
IG ni gift and party.
ID yako.
IG ni gift, yeah.
IG, gift and party.
Gift and party.
Okay, check that out.
Gift and party.
Yeah.
So back to flowers.
Oh, nimesema like I think I explain you get them. So by getting them, flowers unaziget zikiwa maua. If it's roses, una get roses peke yake. Done nothing to them. If ni sunflowers, una get sunflowers done nothing to them. If ni ferns, ferns done nothing to them. So it's up to wewe to use your creativity to create something for what your client would like. If it's a bouquet, no, that's the simplest form of an arrangement, ama just a single stem. Una get. No understand client wako ama wewe una like nini. Personally na like red roses ama white roses because Nita understand hiyo rose moja itani cost like 30 shillings to sell ama 50 shillings to sell. Me, it makes me happy. Funny enough, utapata kuna msee kaa wewe ita make happy na ataibuy. Then some of the like the a bit harder part ni kucreate something else like a bouquet. Sasa bouquet ni umemix some mauas but umeitie tu kuiweka kwa vase, hujaiarrange ati in a complex way. No, sa hiyo ni we bado kufikiria watu wana like nini. A lot of people like red roses, so una mix hiyo na the daisies. Una wasi wanaita daisies but si uziita chrysanthemums. Like mi napenda maua, inanimake happy kuongea.
We Kenyans wako into like flower
Guys, did you hear that?
You'd be shocked.
culture, hiyo design.
You'd be shocked, I'm telling you.
Mi by the way we underestimate. Mi ujua ni kitu ya
Mi
Yeah.
wazungu
napenda maua. So like right now I'm looking at your house, it's so beautiful. Like na imagine what I'd create with like na imagine what I'd create with all this.
kuweka tu maua.
Unaona like vile meka hizi ornaments and all.
I mean, I'd like you to send me just
Yeah.
You guys, I'm telling you, I'll plug our kwa IG yangu.
flowers. Nisikie poa.
Oh my God, mtakuwa in love kama mimi sasa mnanibamba. She will fanya nini?
On my regular days.
Job mboka.
Job for most part of it, podding. Yeah, na kulea mtoto. If that counts. I don't know why I'm saying that, but ni
That
It
part of what I
counts.
You should go back to knitting.
does count. Wow.
today.
Knitting.
Yeah. I should go back to that.
She, you have my
Kucrochet and that.
Ulikuwa na
clothes.
Yeah. Yes, I do. Aki nilipata dem anashona hadi ma cardigans like refu refu, so inspiring.
I'm not letting this go.
mimi niko na mishonewa hizi band za masikio na kazini yangu.
For soko.
Like hiyo baridi and stuff juu. Acha Marvins. Ebu need to like let me tell you, unajua kitu inanibamba na life ya sahii ni nini? People are actually getting things they like. Ka kunit and actually get a piece from you.
Like unaweza get access. Koki is being wowed by things. Ndio maana na break. Like unasema life ya sahii ni easy ku get things from each other.
Social media is here. Like right now mimi nimeona ancient Greek helmet. I'd post this kwa like sitaki kusema hizo vitu juu hawa wa sponsor. Hizo pages za kunini.
Nimeget mbona una feel interviewed. Hiyo question ukuwa heavy. What do you do?
Yeah.
What do I do, man? Unajua?
Hapa sasa nakwambia amenipiga marketing na feel 50 mbaya, waseme ni bamba. Thanks.
That's what I do.
I hope you guys mnasikia. Mi nataka bouquet.
So now you want to tell us what you do? What do you want to tell us?
Si nimwambia watu vitu nafanya. Oh gosh. Mimi ni mama sana, napika, nauza nguo na gosh.
Acha niwaambie. Hawa si wawili.
Yes, so they know. Okay. Yes, they know.
Yeah.
So I like mimi napenda majina za watu wenyu hadi mnafanya ni feel tu majina zenye ni imagine zenye stai wape ni kali manze.
Let's talk about that jina za watu. By
Aki
Let me tell you, there's someone at my office who told me, no offense, but I'm calling my baby Sana.
at this age ufai kuwa unaita mtoi sijui jina gani. So Wakenya pia wache hii ujinga sasa.
And I'm like, okay.
Sasa nyi watu mkianza kuita watoto Sana. Tutaiba hiyo jina, but Sana is like,
guys, sasa mimi saba. Saba.
yeah, Saba is a great name.
Si ndio?
You already said it on nini kwa pod, wataiba hiyo.
Yeah. It's a beautiful name.
Washaiba.
Wameshaisema, washaiba.
They go steal that one.
Ni sawa lakini mtume tu kitu M-Pesa, mnapenda magari.
For the idea.
Wasikuache high and dry. Damn.
Na nilipia pia creativity. Hiyo ndio kitu mimi kulia kwa hii life.
Yeah. So about kids. What do you feel about kids?
What do you feel about kids?
She has a kid. She already knows how she feels
Yeah,
I know what I
about kids.
how do you feel about it?
feel.
What do you feel about kids?
Oh, kuhave mtoi.
Wewe, how do you feel about it?
Sacha to break ice, ndo si feel interviewed.
Ria.
You can interview us too.
Yeah.
Yes, no, how do you feel about kids?
It's nice. Like I do it again and again and again.
She's saying that because her baby just sleeps nowadays. When she starts walking and taking things and being so mysterious.
Hapana, imagine. Honestly, it's not what you think. It's not as hard as you think.
Charlene, let me tell you something.
We.
Crazy twos are a real thing. It's not a myth.
Acha nikwambie, ushaibeba sana kwa mgongo na shuka wewe.
Let me tell you, even son. No, why would I have to do that?
Na even unajua kulia ni rahisi. Mimi nimebeba Eliana kwa shuka na shuka kwa mgongo na si wangu. And then you fuck, I think una idea mbaya basi ya kuwa mtoto.
Yeah, you are just traumatized. Now siblings wengine were, but by the do you think ni trauma for real?
Ona sasa ni vile naweka kwa blast hapa online. Hivyo si fiti.
Hatuongei kwa ubaya, by the way. It's just the truth.
Mazee, kumbe si like acha nikwambie, mimi nakwambia nimeimagine if ever nitapata mtoi, sidai. But if ever nitaipata mtoi, mimi naweza taka kumpatia comfort fulani ya life. Yaani ajue tu anapendwa. Una get? Asikuwe na doubt. Like yes, of course atakuwa na vitu hata like about me as a parent ama trauma ama nini. But asikuwe ati fully scared of life.
Let me tell you something. Later on, they'll come to like those things about you.
Nilikuwa nasikiza Over 25 and I think this is like the most important episode nimeisikia yao. Lorna alisema one thing very, very important. Always listen to your parents. Wanaweza sound kama watiaji or whatever, but they have a reason why they're telling you those things.
Or you always listen to your parents.
Not always. Yeah, wasikize tu.
See, always una shida kuchujua.
Don't take their advice. Kuna kulisten na kuna kutake advice. There's something, those are two different things. Just always listen. Because sometimes unaweza kuwa in a position and if you were listening to your parents, you'd be in a better position to weigh things.
Oh, I think I hear you.
Unaona? That's what they were.
Like what I understand una mean ni like kulisten ni like I take the observation.
Yeah. Yeah.
Whatever they are tying their observation to, you get like if your mom tells you, eh, na unakonda, whatever reason she's trying to eat probably are not that, but observation bado ina stand.
That's their problem. Yeah.
But acha nikwambie, unaona, acha nikwambie.
Because ye ni mzazi wako, like I feel anakujua to certain degrees.
This is someone from the outside telling you an opinion.
Like akikuona kama sahi you have a pink eye, yeah?
Yeah.
If your mom sees you immediately, she'll ask.
Ah, concerned. Aki,
Yeah, like why
Yeah.
like sasa yako concerned, ako like umeenda hosi blah blah, naambia yes, I've done all that, but concern.
you? So I think at one point inakwanga ni genuine. Maybe reasons wata attach, maybe atajiambia uko na hangi na una hangi. Whatever reasons wana attach to his observations is the problem, but the observation is genuine.
Yeah.
So like listen in that aspect.
Yeah.
Like Masako akikwambia na unatumia do vibaya, you get. She might have different reasons, like anze kukwambia oh unabuy nguo sana, but that's not really
Yeah. Sasa kwamba
But acha nikwambie kitu nataka
the reason.
maybe you're doing something else with this money.
notice ni,
Just that, yes,
Exactly.
but acha nikwambie,
unaitumia vibaya.
Ameobserve.
So ati,
unaona, but mzazi ako observe na akwambie by mouth, like for word by word, una gettingi, hata uta get concerned.
Yeah.
yeah.
Yeah, it's ni wake up
Una gettingi concerned, una get
But you see, if you're not listening, you'll never remember.
call. Kuna watu wasikizangi wazazi wao
You'll never even hear.
wala
100%.
Yeah.
kuna tukao.
Like, I feel like kuna watu kwa disrespectful. That I think is where you draw the line.
Or passive aggressive for the most part.
Oh, yeah, or that.
Me, there was a point I was passive aggressive.
Mi nimeishi kusikiza, lakini sasa hizi vitu acha niseme live, mamangu anapenda internet, utapata tu amepatana naye kitu somewhere.
But I hear you, I hear you.
Maybe confrontation.
But people should talk about that. Do you think,
Koki, mi nataka unitumie flowers. Yeah?
kuna age ikifika, let's talk about this, yeah?
Mm-hmm.
Dem naturally anafaa ku like create your distance na the mom.
Yeah.
Wewe una feel uli create aje?
Do you feel there's that point one?
Yeah.
Yeah.
Yeah, me, I strongly believe there is.
Your point ni gani? Ama we ulirealize your point ni when?
Time mimi nakwambia nilianza like lini, si 2020, 2021 ikianza.
Nini ilikuwa ina happen kwa life yako?
Mi hata sijui, nilikuwa na feel like sita grow. Like kuna like nikiitwa job nje na imepitisha some hours, my mom was like hapana, usiende ufanye hiyo harusi, mtakaa outside for longer. But nilikuwa na feel yes, she was trying to protect me, but singe understand. Mimi nilikuwa na feel ananikatia, maana nikazia. Na mimi nilikuwa nataka kulearn by myself.
Yeah.
So time nili move out, nilipata ability ya kufanya job skies, and then I realized hapana, by the way, job ya kulala nje makes sense for me kidogo. Afadhali ningekuwa job yangu. But so unaona like mother akikuprotect from it, you understand mbona anakuambia usifanye kitu kaa hiyo. Like okay, this is just an example. You understand? Like mimi na feel na need to experience life in that way. But
Oh, unataka u dive in. As much as kuna precautions, we hutaki kuambiwa ati kunaweza enda hivi, kunaweza enda hivi.
hata siku dive in, nataka, lakini nataka aniambie in a guiding way, not in a dictating
So it's the way it's
Oh, asikuwe ana
way.
being expressed.
impose.
Ana impose, una get? Yes, her intentions are genuine. Ukweli ataki because anajua ni mbaya. But wewe huwezi jua ni mbaya because msee amekuoffer 10K a night, uko like mimi nataka.
But sijui, as a parent na feel ni slippery slope between actually telling the kid and imposing. I think hata hao wana impose. Akwambi tu kukushow. Like they are telling you with a degree of
There's a way you can actually, it's the expression. Ni vile unai-express, ni vile unaisema.
Acha nikwambie, nyinyi mna realize ni expression because maybe me experience other parents without expression.
No, maybe ni pia juu, that is what we understood.
So wait, hebu tupatie context. What kind of parenting have you experienced? Not even that to shame your mom or dad. Just ile tu truthfully vile wewe una feel parenting yao imekuwa to you.
Acha nikwambie, to me
Like imekuwa strict, Imekuwa strict, but bado ulikuwa unaweza make your own decisions.
Yeah, ilikuwa strict, but bado naweza grow into my own person. Una understand?
Okay.
Because my parents ni wale wase kukwambia hatufanyi, hatutaki. Una get? Alafu mchana anaenda job. So amekuacha na akili, amekwambia hatufanyi, hatutaki, lakini wewe mchana ukiama
Oh, but bado amekuwa kodio freedom kiasi.
acha kwa code, umejia code juu akomboka.
Yeah, you go.
Okay, umejipatia.
So you can just do this by yourself.
Bas.
Okay.
So unaweza try, unaweza kosa kutry, lakini nakwambia ukiimagine nakwambia hii na hii na hii.
Unaweza, yeah, I hear you.
Una get?
Wow. So hiyo iko na trauma sasa on how maybe wewe unaweza taka kuparent.
Yeah, na sijui. Mimi na feeling, acha nikwambie, mimi baseline yangu ya maisha ni love. Like unaniget, ukipenda kitu, ukipenda mtu, utaki kumcause harm. Unakuwa intentional na life yako, unakuwa intentional na life yake. Waget?
Yeah.
I think it's the love for flowers.
Yeah.
Because they say if you love a flower, you'll not pluck it out.
Yes, you have.
Yeah. You just let it grow.
Yeah, you just love seeing it there and making it grow and
Yeah.
That's the kind of love she appreciates.
bloom every day. Yeah, it's unconditional.
That's amazing, yeah.
Because unconditional love does not require you to pluck something out.
Aki unafikiria mimi nimefurahiaje kuna kwenye kuna plans?
Yeah.
Actually, tukikam juu, do you know what she told me?
I know.
"Guy, I hope your house is on his plants." I was like, yeah. Nipo. It says something about you.
I record my reels here.
Walai.
Honestly.
Aki acha nikwambie nitaanza kwa flow jina ningekuwa active. Mimi nakwambia
Guys, aki nimeambia watu location yangu.
No problem.
At least hawajui ni wapi wapi.
Hata you're welcome to come record if you want to record with your
Ashona
Yes, unaweza
plants.
gang.
kuja utumie plants kama props.
hata si props, content inakaa mwase nakwambia
Yeah, if you want to do.
So una grow your page.
na nyinyi.
No
Yes.
Aha,
problem.
Ni
nice, nice.
Yay.
kuwatumia ama ni kuwafanyia nini?
Tuko hapa kutumika.
Karibu sana.
Tuko hapa kutumika.
Acha niambie, unaona sasa support kayo?
Yeah.
Support kayo, hiyo ni love. Una get? Kama nipende wezi nifanyia hivyo.
Hiyo ndo kitu I think tulikuwa tunatry kusema earlier. I feel iko among Gen Z. Au wana learn kufind love from different sources. Si kaa sisi.
Yeah.
Sisi na mean watu wa sisi
Wait, kwani sisi Gen Z?
Gen Z.
No.
Gen Z.
We are like Y.
Wewe si umekuwa
We are Y.
Me, I'm not even wow.
ukijiambia wewe ni Gen Z.
90s, 90s, this is Y or something. We are the Y generation.
But acha nikwambie Koki, it's the vibe.
We always ask why. We always ask why.
Mimi na feel okay.
We always ask why. We never take instructions.
Mi acha nikwambie.
We always ask why.
Millennials ni wanani wenye walikuja after Z?
Hiyo kuask why.
Millennials are on 30 year olds.
Millennials, yeah, 30-year-olds.
Then kuna
Gen Y. X.
X, before X.
They actually Gen X.
Which one am I? Because I don't think I'm with you guys either. Which one am I?
Now it's Gen X.
No.
Or Y.
90s kids are Y.
R Y. Yeah, Snyder is Y also.
Watu waliwatch Cartoon Network ni Y.
Tumeona.
Then after 90s kids kuna X, nini Z.
2000s basically ni Z. If your birthday is from 2000 kwenda hivyo, we ni Gen Z.
Wewe ni Gen Z. Ulipata internet ikiwa first.
Shit, these young people.
Sisi tupata internet, sisi tulipata tu
Okay, I'm sorry, young people.
Like mtu ako 20, mtu alizaliwa 202 anaturn 21.
Aki ukisema hivyo, wow. Dunia ina wa.
Yeah, au ndo Gen Zs. So sisi si Gen Zs.
all those Gen Z. Yeah.
I'm like older.
Aki acha niambie, kuna siku tutaanza kuweka mangoma hapa. Itaona nice.
Yeah, music breaks and shit. Tumeongelea hiyo kitu last week actually.
Yeah.
So nilikuwa nasema Gen Zs wanajua kusource different kind of feelings or vibes from different places. Au hawakufi na place moja. Ati simply because we ni sister yangu.
Yeah.
Mi sioni kawa wako na hiyo, au wako more about kaa nyi mna vibe vile mi na vibe. Ndio maana unapata vitu kaa gayism nini sahii zinakuwa accepted to some degree.
They don't even care.
Because hao wajali, hao wako like mi kaa hiyo ndo kitu napenda.
Nyi mnajali?
Not exactly in that sense.
Mimi nilishasema, as long as we are not in each other's faces. Like, come on.
Yeah.
Sexuality is a personal thing. Me, I don't think we should be. No one walks around saying I'm straight, I'm lesbian, I'm you what. That's you. Do you.
Like kitu inabo ni for me usini make ni support.
Yeah, don't make anyone feel uncomfortable about it.
I'm not a supporter. I don't know what it's like to be gay. I'm not gay.
But yani do you?
But see any of my business exactly in that perspective.
Yeah.
So unaona waseka hadi unaweza pata family kwa umseni mabeshte wake.
Acha kama unasema tu hivyo.
Anawa value more than ana value siblings.
Unaona nani Jesse ukisema ungesema hivyo tu vile amesema angekuwa like ako tu hivyo genuinely ako like
Yeah, like you do you.
Yeah, man.
Sexuality is something so kama tumeamua lazima we feature our titties, let's just be more personal about it basi. If it's that obscene, let's be very personal about it.
Hiyo ndio kitu na find proud ni kali na Gen Z. Like hata una feeling uko na hiyo difference na your siblings.
I know, they just be
Okay, acha nikwambie.
Siblings wako pia wako Gen Y.
Wako like, akisisemi wako like wako so wako strict.
To like thinking or to like
Acha nikwambie, to like action, to like reaction, to like mind.
sijui morally.
Mi nakwambia, but let me tell you the good thing. Mi niliambia tu sister yangu, una vile mi nimekusupport, unapenda watu hii and all, na kusupport your family orientation. Mimi time yangu ikifika nikwambia sidai watu hii, we ni support.
Una expect the same energy.
Yes. Akaniambia ni sawa, ni sawa. But like na feel wame grow into it. Si ati they were like that.
Well, I always used to say, kuna watu lazima washike mkono. They won't just join. They have to weigh, they have to observe. Unajua, lazima. It's because of how they were raised, it's because the influences they had as kids, how they know some certain way.
Eh, hawata support immediately.
They're like our parents.
Like maybe waone life yako ina function tu as normally. Ndo then watakuwa like, ah, so
But like
With these conditions, you're still as
hata si big deal.
say like na feel kila mtu ako tu like supportive, unaget?
normal. Yeah, which is really nice.
As in I think hii mwaka kila mtoto ame grow, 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 grow.
Just give them time.
In your family unapenda the vibe.
Hata nyinyi like hata sasa singejua kitu kaa inaweza happen. Could I?
Ni distance na kujipatia. Hiyo ndo uzuri wa distance.
Yeah.
For real, only distance.
Like kujidistance na watu.
Distance makes people grow. I don't know why people think being together all the time.
For real, any distance.
Yeah. Because when you're in solitude, you're growing into
Ama una feel ni?
Na feel ati ni oh, like acha myself, nasema sasa my people.
yourself.
Or to them.
Like to them, is it solitude ama wame grow emotionally?
See, it is that.
We ndo unaweza kuwa umegrow juu pia maybe hujakuwa involved in their life as such.
Yeah.
Ulichoose kufocus on other things. Unaelewa? Hi, Shams is here. Shams nikwambia lazima pod.
Hi, boo.
Shams always wakes up when the pod is on.
Yeah, amemka na doggies pia.
But yeah.
Wanakwanga hivyo tu on sync. In sync.
Ina depend. I think wamesikia noise or something or
Wameamka tu na mtoi. Ba baby girl. Oh.
so family dynamic iko na hiyo nini? Hiyo tension. But si kila mtu. Do you think ni kila mtu? Wewe una feel yako ni juu ya age?
Hata sijui. Hapana. Hapana. Mi sijui. Acha nikwambie.
As in the lack of your compatibility. Mi naonanga purely ni because we are from different generations.
Same. I understand, like same. Same, same, same. Same. Alafu kuna msee akaniambia kitu different. Unaona vile pia wewe sasa unaona ni kama uko so in sync with yourself and in your ability to understand the world. Shams pia atakuwa so synced way very ahead of you. Utaamini.
Yeah.
Like unaona vile wewe sasa unafikiria uko cool. Shams atakuwa so cool. Atafikiria wewe ni mlemu.
Sure. Like mtoi ni better version of you.
Kitu kama hiyo kushtui.
Hapana, because kuna best yetu atuambia anaitwa Sunflow.
No?
Big up Sunflow, big up Sunflow there kwa live there.
Sunflow.
Sunflow ako Coast.
Hey, Samson, Mama Zanzi now.
Ako na Mama Zanzi, ni Mama Zanzi alituambianga yeye ana feel as parents your guides. You're not there to control the destiny of your child or anything.
Yeah. Yeah.
You're just there to guide your child. So yeye akiamua kuto take up anything unampea, accept, respect.
It should be okay. Ni vile wazazi wetu
And guys, it is very true.
Wazazi wetu wakuwa hivyo.
hawaitekingi in that breath.
Aki, acha niwaambie tu kitu sahi tu live live, eh?
Uh-huh.
Unaona vile nyinyi what 1 2 3 plus Shams 4 mmekaa tu hapa with such open minds za kukua guide. Si kila mtu ako hivyo. Kuna watu wame imagine certain lives for their kids na
For their kids, yeah, true.
And that's toxic.
wanataka kuzienforce.
And that's toxic.
But nyinyi mko strong enough in your abilities as parents, ama mko lovely enough in your ability as parents kuweza kusupport your child through it all na kuwa guide.
First,
Una understand na kukuwa okay with anything in case they choose different from you.
you have to let your child fly, imagine.
Like hivyo, hiyo ndo message tuna preach. Mtoi ni mtu tu, atakuja tu kukua yeye.
Wewe ni wewe, kama timing yako imeisha, imeisha. It's done, by the way, for some things.
Acha niwaambie, mnafikiria dunia ingekuwa inafikiria vile nyinyi mnafikiria saa hii, ingekuwa hivi vile iko.
We'd want it to be better, but
Of course not.
Yeah, that's why tuna create such platforms.
one person at a time.
Unapata? Ndio kama msee ata get through, ata get across hii message, atabambika ajue. By the way, si gospel vile nilikuwa naambiwangwa.
Yeah.
Shit can be different.
So yeah, that's basically like my message hata tu watu wanaogopa ku have kids.
Aki, someone was like, ati they are scared of having kids because they'll get fat.
It's not that big of a deal. I swear to God. I swear to, for her it's not even a body thing.
Then akaulizwa, ebu angalia mama sana, her baby is like 3 years.
Yeah.
Mimi nataka
Chizi has had two babies. Big, big up Chizi.
Na plus
Chizi is my mom friend. She's lovely. She has had two babies and looks like me. Guys.
ukihave kids nai unafaa accept watu wa society rather than yours.
She's awesome. Yeah.
Yeah, as in I feel
It's not your job.
Si wako.
like for most part of it, mi naweza sema, me for most part of it, I used to think like you have to make accommodations in your life.
Accept.
You have to make, not necessarily if huu mtu anakuja kukua mtu the same way we ni mtu sahii and you are not a burden to your parent, unaelewa, something of the sort.
Yeah.
So hata huu mtoi, as much as unapata mtoi, haitakuwa about mtoi forever.
And with convenience, do you think?
Yes,
As in a lot of everything imetolewa out of the way. Out of the way. There's too much convenience.
Kai pole.
You can homeschool. You can... There's a lot of convenience.
Acha nikwambie vile nyinyi mnasema convenience.
Mtoto si shida.
Uta homeschool mtoi saa ngapi kama unaenda mboka 6 to 6?
'cause tumejitai kwa hiyo mindset. Why, mbona unaenda mboka in the first place?
Yeah.
Mi naweza kuambia think about that.
Yeah.
Hebu nipashe.
If you do what you love,
Open my mind, open my mind. Acha nikwambie mimi nataka sitaki kukuwa slave of labor.
Yes, like mi nasemanga unafaa kufind sustainability. Ka unaenda job, mbona unaenda job? Kutafuta income. Income inakusaidia na nini? Income inakusaidia na housing na food. Sort mambo ya housing basi. Ndio maana wase uliza ati kwani lazima ukuwe na shamba? Lazima, si lazima, but mtu anatry tu kukushow ni better ukuwe stable than not.
Yeah. Kwa sababu imagine that chunk of money every single 30 day.
Ni better ukuwe stable than not. Rent ni hela expensive. Imagine ukieliminate rent. Mtu anaishi Nairobi na ameeliminate your rent, trust me, hauna any costs.
Acha nikwambie hakuna kitu nikatia kama tuna eliminate rent, unaongeza bei ya nini mafuta.
Sasa hiyo sasa ni another dynamic, unacheki?
Like as in a feeling hii
As you're eliminating rent, you need to know how to eliminate also transport. Juu ukieliminate rent inamaanisha hutaki kuanza unaenda, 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 unaenda.
Yes.
Know how you're going to stay where you are and actually make that.
Yeah, so that's, yeah.
Na unataka pesa ya nini?
Why are you looking for money?
Think about it. Why are you looking for money?
freedom, freedom. Acha
Like freedom from?
Freedom from what?
nikwambie mimi from hiyo unasema hiyo rent. Na mimi sasa nikapata do fiti. Acha na do fiti, nikapata do. Naondoka tu Nairobi. Natafuta Na, why?
You really want to stay in this bustling city?
Oh, unatoka Nairobi
unaondoka.
Oh.
Eh, natoka.
unaenda somewhere.
Naenda somewhere, najenga nyumba yangu hapo. Place like iko na saa enough sustainability.
Mm-hmm.
Naweza panda food yangu hapo, nyumba yangu iko fiti, iko na kila kitu nataka.
Uko na probably solar powered
Yeah.
Kusema that.
energy, uko na probably borehole, unaniget? Like kuna kitu nimekuwa na watch leo inaitwa minimalism. Like wanatry kuexplain hiyo theory ya minimalism vile ndio kila mtu anafaa adapt kwa life, kwa sababu yeah,
Like acha nikuulize, cause ya kusema hivyo hiyo kuadapt kwa life, una feel kama tunarudi back to a time like society ilikuwa like before.
as in simplicity ndo sasa the easier way out.
Yeah, like hakuna mse anataka kuchoka anymore.
Yeah, ultimately.
Hiyo generation yetu au hiyo generation nyingine nafikiria sisi ni wazembe.
Yeah.
But I think ilikuwa ifike hiyo point juu
Actually,
finally tulikuwa tu to realize nika una chase kitu ishi.
sumowatch Marco Polo.
Yeah.
Sinakumbuka nikwambia huyo nini, huyo emperor walikuwa nasema alikuwa na hiyo state yake where people used to like only work morning. Mna work ngware, then after mnaenda kuchill kwa park, mna play games, recreation and shit.
Yeah. Siesta.
Unanipata?
Yeah, hivyo ndo nasema hata mimi hiyo ndo community na imagine, society na imagine, because watu wanakuja kuona si worth it kuenda job ina mean aukai na mtoi wako, uwezi homeschool,
Manze wase
Yeah.
unaget? Na for mtu kama mimi maybe mwenye naona I'm willing to forgo this over this, sense ina go out the
Kuna mtu aliuliza, I don't understand how white people wake up at 8, have time to go to the gym, wako na time ya kuhave breakfast na family zao, waende job. They show up for
Kwanza hapo kwa breakfast na
Wadrop watoi
games.
familia.
Wadrop watoi shule, they show up for games. They take you for after school activities.
or pick from school.
Still have supper at 6, be in bed at 9 because it's a school
Saa ngapi?
It's cause they figured out, eh?
night.
Acha nikwambie, naye amekuja hapa sahi.
Yes.
It's Sunday, si ndio?
Yeah.
Ametoka mboka. Walai.
Imagine manzi, imagine.
Imagine 9 freaking hours. Imagine. Hii maisha si mzuri.
You have to figure out, vile Shalina anasema, you have to figure out why you need that money
Yeah.
Yeah,
and the amount of money you need.
'cause nilifiga unaamka juu ya do.
Because maybe una overwork. Maybe una overwork too.
Honestly tuna work. See,
African people just
Life
Acha
overwork.
zetu zinafaa kuwa more productive, si kufanya tu, as in huwezi kuwa umelive for kufanya tu job.
nikwambie. Why? Ati alafu ati uko free Sunday pekee. Wacha hivyo hata sana hata iko free.
Manze. And sorry to say, wazazi wetu wengi wako hivo.
Somebody asked me leo, how do you afford to have time? Ati to be at the pod, ukuwe na Shona Gang, ukuwe na Barbados, ukuwe na Sanaa, ukuwe na Sativa.
Tunafaa tunarudi kwa hiyo model.
Indika.
I need more time, guys, actually.
Kutakuwa na less mental problems.
Yeah.
'Cause ndo nasema shida yetu ni wazazi wetu hawakutugroom hivo. 'Cause hao hawakuwa hivo, hawako hivo.
Acha nikwambie, but mimi feel it's an improvement. Kwa mama alikuwa ananiambia alikuwa anaamka, sijui apeleka maziwa, sijui aende shule, arudi, achemshe githeri. Like unashangaa saa ngapi?
Walikuwa wired ni like survival ni job. If I kufeel hivo like kama
Yeah.
But mimi na feel wazazi wangu wetu wametry kutupatia some bit of comfort. Wametry.
They have.
yeah.
Wametry. Na sisi sasa tunataipatia watu wetu.
But at the expense of sustainability.
But sasa sisi, like, listen, their expense was sustainability. But sisi sasa sahi tunatry kurudisha sustainability.
But sasa unajua ni hard kama haukuwa brought up in that mentality. Mi na wish by then ningekuwa brought up in that mentality. Na sisemi ati mtu alini, yeah.
But kuna mtu ako brought up hivyo.
Imagine mtu alicheki mzae wake maybe ana struggle kujenga keja wakiwa ocha, alikuwa hadi anaenda kustruggle kusomea ocha.
Yeah.
Na mzae wake anamuexplainia, by the way, heri tujenge saa hii kuliko tulipe rent kwa sababu ya 1 2 3 things.
Mimi na prefer kujenga osha.
Sisi wote tuko fortunate kukua hivyo.
Ama mtu mwenye alikuwa anapelekwa kwa dry cleaners ya ama hardware ama hoteli.
Manze, as in msee wazazi wake already walikuwa na biz structured.
Anaambiwa so kuwe waiter hapa. Aka learn the aspect of working, biz, nini.
Manze,
Sasa mimi hiyo ni mimi na flowers.
We na
man, sasa imagine like your kids,
Yeah.
Wazazi wangu walinifunza flowers for bees. Mimi saa nikaipenda tu.
of which big up to wazazi wako, not very many, because all your siblings are in this business na ina uphold all of you, na you're not
I know.
Actually no.
doing the same things ni wote. Kila mtu anafanya kitu yake, but in that line.
Kila mtu, yeah.
So si kila mtu alikuwa na hiyo, unaget, kuna mtu mzazi wake amekuwa civil worker for the last 65 years na bado hataki kuretire.
Okay, yeah.
Oh, 65 years.
Sasa huyu msee anafaa get such views from where now?
Like acha nikwambie, kitu bigi ni influence, unani understand? Influence. Like influence unajisurround nayo, influence unasurround nayo mtoi.
Yeah.
Unajua si tunafikiria ati ni kawaida kufunzwa hivyo. Mimi sasa mimi nafikiria ni kawaida. Sasa ndo nikiwa mbigi na realize by the way si kawaida. Si msee ati anaweza fikiria start busy, si kila msee anaweza fikiria anaweza
It's not.
Si kila mtu ako na hiyo
fanya kitu.
Na si kila mtoto atataka ati I want to know what my parents do.
business sense. Like
Yeah. Acha nikwambie.
umekuwa una do your biz sahi for an year.
Yeah. Acha itafika hivyo almost.
Unajua biz ngapi hata ufika 2 months?
Walai, struggle.
Man, na what?
But sasa unajua mimi sasa shida yangu nasema ati ni kawaida because ati kila mtu anajua. But kumbe ati si kila mtu anajua.
Si kila mtu, si kila mtu. Skills zingine zinafaa kukua life skills, but they are really not.
Lakini hapo sasa unaona vile nyinyi mnasema ati mta homeschool kids.
Tunafaa tufunzwe.
Like na film mnaweza funza in that aspect. But una shule hakuna kitu kama itakufunza.
Mimi nimejifunza recorder, flute.
Walai.
Naweza funza sham sasa.
'Cause unajua mi mbona nasema homeschooling? 'Cause I feel naweza funza Shams more than kitu ataenda kusoma class in a whole day.
Na akina si kwa uongo. Walai, acha nikwambie. Mimi na hii degree kitu tunatumianga pale ni hesabu ya plus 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 minus divide, masaa atafika saa ngapi.
Yeah, I know, I know.
Nothing complicated. Na hiyo yote calculation inaweza nifanyia.
Yeah.
Hiyo ni math ulishakuwa umelearn by class 6. Ulikuwa hata class 6 ni mbali.
Ati 6. Mso nakwambia ati mso, sorry, she. Niko mso.
Yes, shout out to Mso.
Like hesabu ngumu mimi nitawahi tumia hapo ni ya masaa. Like hii basi itatoka tao saa 3. Itafika
Itafika Nakuru.
hapo. Una get? That's the most difficult.
Yeah.
Na by class 3 nilikuwa nishalearn kusoma clock. Because hata sijui kwa syllabus ngapi nilikuwa nishalearn.
Yeah, that's what we are saying. But
Like nyi mko on the right path. Na mimi nakwambia unaweza kitu mimi na believe na dunia ni nini? Inajipa.
Mi nilikuwa na waste afternoon zangu chuo. If nilikuwa nasemanga I'd bargain my afternoon in class for an afternoon on stage. Nitushie tu drama to practice from 2 p.m. after lunch na nguvu ya lunch.
yeah.
Tupige tizi mpaka kitu saa 5 hivi. Alafu tukue na break ya kwenda kufua, kuoga, then 6 twende supper. That will be so healthy tukiwa high school. Unanipata? Alafu ngware una maximize time yako, morning prep una maximize time yako na evening prep. Utakuwa healthy mbaya.
Ndo kitu Koki anasema, I wish tungelearn kuinvest in things that tuna like kufanya in the first place.
Yeah.
Because utalearn.
Jim Carrey ndo alisemanga hiyo quote, ndo uliniambianga Frankie, like utafail kwa kitu upendi.
Yeah.
You might as well do what you like.
Yes.
Unaelewa? Juu kama kufail ni inevitable, like utafail at something you like, in the same breath utafail kwa something you don't like. So you're better off just doing. Kama failure ndo unaogopa.
Yeah. Ndio inevitable.
Yeah.
Anyway, but wasenga kwa nasema ti homeschooling inanyang'anyanga msee mtoi, so the social aspect of life, kucheza, ati kusocialize na watu wengine, kucompete, kwanza competing.
No, but like, we've done a case study, yeah, with Sana. She is an only child. When you take her to the setting of other kids, she doesn't get stuck up at and stick around to her parents. She immediately mingles with, like it's an innate, unaelewa?
Yeah. And actually she doesn't care who's with her.
Huwezi sema ati juu mtoi wako aendi shule na watu wengine, au watoi wakirudi home kucheza hatacheza nao.
Yeah.
You can't think like that. It's about opening your mind to certain things.
Yeah.
Yeah, Koki ndo amedupoa.
Anyway, thank you.
We'll call her for like a full, full pod.
Yeah, kuambia na maua.
Atuambie about the art of business and all. Yes, and flowers.
Ako in the decor business, maua anafanyanga vitu kama madeka kama hizi za kupamba pamba nyumba, interior design, ya hizo vitu vitu.
Check out her page. Unampata hapo hivyo Stage Market.
Yeah, shop yake iko Stage Market, shop yake.
Yeah.
Nenda hapo naulizia tu ule mdemo yanga na smile big anaitwa Koki.
Yes, or City Market, unaweza ulizia Koki.
Pia.
Utaonyeshwa kwa wapi.
Yeah.
Yeah, support these businesses. Tuna hope kuwaletea many people.
Just two shops. I want her to send me flowers.
Yeah. Yeah, actually tumeambiwa it's a culture that's actually iko.
Coming up.
Yeah.
Oh, it's there already.
Yeah, people actually send each other flowers.
Yes, it exists. People actually buy flowers, so tusi assume hizi vitu.
Anyway, shukran. That has been Shtundu.
Yeah, bye.
Nipe Shtundu.